Tumesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo ikiwekwa.
Good evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya kupitishwa kwa Finance Bill ya mwaka wa 2026 2027, viongozi mbalimbali wa UDA wameanza kuingia ground na kuendelea kuwaelezea wananchi ni kwa nini walipitisha hii Finance Bill. Na kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa, kama vile ambavyo mnajua, amekuwa mstari wa mbele kutetea ajenda za serikali ya Kenya Kwanza, kuuza sera za William Samoei Ruto. Na sasa kwa mara nyingine, watazamaji wangu, Kimani Ichung'wah amejipata taabani kwa sababu katika finance bill zote yeye ndio amekuwa akibeba lawama mpaka kule manyumbani kwao. Watazamaji wangu, inakuwa ni vigumu yeye kufanya mikutano za kisiasa ama kukutana na wananchi, akihofia mambo ya aibu ambayo huenda yakamkumba. Kwani ni yepi ambayo watazamaji wangu yameanza kutokea kule Mlima Kenya? Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu, ningependa kuwaomba we kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ni baadhi ya viongozi kutoka kule Mlima Kenya ambao wananchi walipoteza imani na wao kabisa, kwa sababu wakati viongozi wa Mlima Kenya wanaungana ili kumng'atua William Samoei Ruto, yeye Kimani Ichung'wah amekuwa akiendelea kutangaza msimamo wake ya kwamba atamsupport William Samoei Ruto sasa hivi na hata katika uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na ndio unaona yeye alikuwa mstari wa mbele kusupport kukubali finance bill ya mwaka wa 2026 2027. Sasa watazamaji wangu, Kimani Ichung'wah ameingia ground tena, na kama vile ambavyo mnajua sasa hivi kama kuna chama ambacho kinaendelea kuzozana wao wenyewe kwa wenyewe, chama ambacho kinaendelea kukataliwa kule Mlima Kenya ni hiki chama cha UDA. Sasa watazamaji wangu, kipindi hiki William Samoei Ruto atafanya vipi ili zipate hizi kura za Mlima Kenya? Kwa sababu mnakumbuka vizuri 2024 vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa kipenzi cha watu wa Mlima Kenya, alipendwa na watu wa Mlima Kenya, walimuonea huruma eti kwa sababu katika serikali ya Jubilee ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali, huyu rais wa sasa hivi ambaye alikuwa deputy president wa former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alionekana kuwa ni kama alikuwa ananyanyaswa na hiyo serikali, alikuwa anateswa na watu wa Mlima Kenya wakamuonea huruma na wakampigia kura. Leo hii ndio wao wanajutia, laiti wangemsikiza former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye aliwaonya kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Sasa hivi ndio wamekuja kujionea watazamaji wangu, na wamekuja kugundua wakati it's too late, kwa sababu tayari William Samoei Ruto amekamilisha muhula wake wa kwanza na sasa 2027 atakuwa anagombania tena kiti cha urais. Na hii Mlima Kenya, watazamaji wangu, asilimia kubwa sasa hivi zaidi ya asilimia 70 ya Mlima Kenya tayari imeanza kujiondoa kwa William Samoei Ruto. UDA pale Mlima Kenya sio maarufu kama vile ambavyo ilikuwa pale mwaka wa 2022. Kuondolewa kwa Rigathi Gachagua, impeachment ya Rigathi Gachagua na kuondolewa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ndio imechangia kwa pakubwa masaibu ambayo William Samoei Ruto anaendelea kuyapitia kule Mlima Kenya. Wabunge wengi ambao walikubali impeachment ya Rigathi Gachagua, hata wao wanajua 2027 kurudi kwao itakuwa ni 50-50, yani itakuwa tu ni bahati, kwa sababu ni viongozi ambao hawawezi wakaaminika. Ni hao hao viongozi, watazamaji wangu, wa Mlima Kenya, hao wabunge wamekuwa wakisupport finance bill, wamekuwa wakisupport agenda za serikali ya Kenya Kwanza, wamekuwa kimya wakati wananchi wanauawa, wananchi wanapigwa risasi, wananchi wanadhulumiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza, wamekuwa kimya. Sasa 2027 watakuwa wanaingia ground. Sijui ni mbinu gani ambayo wataitumia watazamaji wangu ili waweze kuwaaminisha wananchi ya kwamba wako na nia nzuri, waweze kuwaaminisha wananchi ya kwamba watawalinda, wataenda kuwatetea kule serikalini. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Kimani Ichung'wah akiendelea kuitetea hii finance bill, akiendelea kuambia wananchi iko na manufaa, akiendelea kuwaelezea kwa kiundani. Lakini je, ni nani ambaye watazamaji wangu anataka kusikiza mambo ya finance bill sasa hivi wakati bado gharama ya maisha inaendelea kupanda? Unajua kama ni finance bill ambayo ingekuja kuteremsha bei ya mafuta, finance bill ambayo kama ingekuja kuteremsha bei ya unga ingekuwa ni afadhali. Lakini yale mambo ambayo yamependekezwa ndani ya hii finance bill ni mambo ya kuja kupandisha ushuru, ni mambo ya kuja kumfanya mwananchi agharamike zaidi ili ile bajeti iweze kutimizika ya bilioni 4.8 ya trilioni 4.8. Kabla sija kuwekea hii video mtazamaji wangu kutoka kwa Kimani Ichung'wah, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ya ukweli, kodi ya mitumba, finance bill ni kutoa inatoa. Mliona wale wengine hata hawajasoma hiyo finance bill. Kazi yao ni kueneza uvumi na mambo ya uchochezi. Huyu Kimani Kuria akajipanga, hata wale wanaambiwa ni mawakili walikuwa nafunzwa sheria na kusomewa sheria na mbunge wa Molo, kijana wenyu Kimani Kuria. Ni mtu wa nguvu, si wa nguvu? Mtu fire si fire? Aendelee asiendelee? Mnasema aendelee. Na mimi nataka niwaambie, huyu anasema alimchomea kuku. Na wakakatakata ng'ombe zake, wakachoma nyumba yake. Na nakumbuka nikimwambia ndugu yangu, jipe moyo, hata dhahabu hupitia kwa moto. Huyu mbunge wenyu amepitia kwa moto, ni dhahabu ya Molo, ya Nakuru na dhahabu ya Kenya. Niguo kana tiguo andũ aitũ. Mimi ninaposikiza ndugu zetu ambao tunashindana nao, nimesikia sasa, nimeona juzi gavana wa Siaya James Orengo ameshikana na watu ambao walifiwa na watoto wao, anawaambia waende wafanye maandamano. Na ni sawa kufanya maandamano na kuomboleza wale tuliopoteza. Na mumeona wiki iliyopita hata serikali ilikiri makosa ambayo ilifanyika, sio kwa serikali hii, mpaka serikali zilizopita, na kusema wale ambao wamepoteza maisha, wale ambao wamepoteza mali, wale ambao wameumia kwa maandamano wapewe fidia. Sio sababu unaweza kulipa maisha ya binadamu, lakini kusema pole, lakini iwe funzo kwetu sisi wote kama Wakenya, tusirudi tena kwa siasa ambazo ni za kumalizana na kufanya maafa kwa Wakenya.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground. Na unaona Kimani Ichung'wah amekuwa mwangalifu wakati anaingia ground, anachagua ni wapi ambapo ataenda, ajue kama atakuwa heckled ama hatokuwa heckled. Na unaona tangu William Samoei Ruto aone Kimani Ichung'wah amekuwa akikataliwa kule Mlima Kenya. Wakati William Samoei Ruto anaingia pale Mlima Kenya, mara mingi unaona sasa hivi haendi na Kimani Ichung'wah, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, tumekuwa tukiona Kimani Ichung'wah anakuwa heckled mpaka mbele ya William Samoei Ruto, anaimbiwa one term, anaimbiwa Kimani Ichung'wah must go. Yani majina yote huyu Kimani Ichung'wah ameitwa kwa sababu ya kumsupport William Samoei Ruto. Amesahau ya kwamba ni hao wananchi ndio watakuja kumsimamisha tena, ni hao wananchi ndio watakuja kumchagua, sio serikali. Ikifika 2027 kila mtu atakuwa kivyake. Sasa wewe pambana na nafasi yako ya ubunge, mwingine apambane na ugavana, mwingine apambane na kiti cha urais, na hivyo ndio kila mtu ataenda kuuza sera zake pale ground. Sasa hao viongozi ambao wanaonekana kama wasaliti walikubali finance bill wakamwimpeach Rigathi Gachagua, 2027 watafanya vipi? Wao ndio watakuwa foot soldiers wa William Samoei Ruto, kuzingatia vile ambavyo upinzani umekuwa mkubwa sasa hivi. DCP imekuja kufanya vyama vingine vya kisiasa pale Mlima Kenya vionekane kama havina kazi. UDA ana chama kingine chote cha upinzani pale Mlima Kenya sasa hivi haviwezi kutoboa mbele ya Rigathi Gachagua. Nitakuwa narejea hivi punde mtazamaji wangu na habari zaidi za kuwafahamisha kuhusiana na kimya cha mbunge wa Kiharu Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ni mbunge mwingine ambaye amejipata taabani baada ya kutovote ama kushiriki kwenye upigaji kura wa Finance Bill ya mwaka huu wa 2026 2027. Kweli huyu ni wa kuaminika ama bado yuko kwa upande wa serikali alafu anajificha kwa wananchi? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa nije vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha.